Naliita ni tukio baya kwa sababu vibaka vijana wakati ya miaka 18 mpaka 25 hivi 30 wali usiku kabisa, usiku wa manane, kwenye kati ya saa 6:30 saa 7 mpaka saa 8 saa 9 walifanya mambo ya ajabu sana. Kundi la vijana wanaokadiriwa kuwa, kutokana na maelezo ya wananchi, 6 walikuwa wanaonekana kuingia ndani, lakini nje walibaki kama 6 pia. Kwa hiyo ni kati ya watu 10 hivi na 15 walienda kule Dole wakavunja nyumba tatu kibabe. Wakavunja nyumba tatu kibabe, wakaingia ndani wakawajeruhi wananchi wetu kule, wakazi wa hizo nyumba kwa mapanga na kuwasababishia majeraha makubwa, lakini wakaiba vitu, waliiba vitu mbalimbali, waliiba simu za mkononi kule Dole, lakini pia waliiba kule Dole, waliiba na TV. Wakatoka pale Dole wakaenda eneo lingine inaitwa Mwanyanya, nako wakavunja nyumba tatu kwa staili hiyo hiyo, nako wakaiba vitu vya aina hiyo hiyo, simu na laptop. Kule hawakuiba TV. Kwa bahati nzuri wananchi wale walitupa taarifa, hasa mimi nilipata taarifa zile usiku ule ule kwenye saa 9:30. Nishukuru sana baba askofu wa kanisa la Anglikana hapa Zanzibar. Yeye ndo mtu wa kwanza alinipigia taarifa, kuna mchungaji wake anakaa kule Dole. Muda ule tukachukua hatua jeshi la polisi, lakini tukashirikiana na wananchi. Mimi mwenyewe nikaenda hospitali ya Mnazi Mmoja usiku ule tukasimamia. Kwa kweli nishukuru madaktari, tuna madaktari vijana ambao wana utu, wana roho nzuri, waliwashughulikia wale watu kwa kadri ambavyo walikuwa wamevuja damu. Kama wangepata madaktari ambao hawana utu ingeleta madhara makubwa, lakini kwa bahati nzuri waliwatibu, wakalazwa pale watu wanne, wakapatiwa matibabu, lakini mpaka jana jioni wawili washaruhusiwa, wamebaki wawili. Na kwa kweli hatukupoteza maisha ya mtu kwenye lile shambulio, kwa sababu madaktari walionyesha uwezo wao na upendo na utu. Lakini mimi mwenyewe baada ya kukaa na kuhakikisha wale wamepata matibabu, nilienda kukagua yale matukio nyumba kwa nyumba, nilizunguka kwenye hizo nyumba kufanya ukaguzi. Nilichobaini, ule mfumo wa kuvunja zile nyumba ni mfumo ambao ni mpya. Ndio hicho nilichotaka kusema kwamba ile style ya kuvunja nyumba ni kuvunja nyumba kwa kutumia mateke. Nafahamu mimi nimekaa RCO maeneo mengi hapa nchini. Ile ya kuvunja nyumba kwa mateke, alafu ukiingia ndani, mmoja kati wanaoingia anapanga tayari amelishikilia, reaction inayotoka ndani anaanza kwa kukata watu mapanga, ni style mpya. Zanzibar tunao unyang'anyi, lakini unyang'anyi wetu ni mkubwa, ni wa mitaani. Mtu anapita kwenye mtaa, ana simu yake, ana kitu chake, anavamiwa na vijana wana mapanga, wanamtisha, wanaweza hata kumkata, wanamwibia. Lakini ile ya kuvunja nyumba tena si kwa kutumia yale mafatuma, mavitu mazito, kwa kukanyaga, kutumia miguu. Walivunja milango ya nje yote hivyo, vile vitasa vile, nyumba zingi zinafungwa kwa vitasa. Vile vitasa vile walikanyaga, kitasa kina, unakanyaga mara ya kwanza, ya pili kinapinda, kanyaga ya tatu kinajiachia. Wakafungua hivyo. Bahati mbaya, wakati nyumba nyingine wakiingia vyumba vya ndani havijafungwa, kwa hiyo wakawa wanaingia kwenye vile vyumba. Wakiingia kule wanapekua. Wanachotafuta ni pesa na simu. Pesa na simu. Kwa hiyo maeneo yote hayo pesa ambazo walifanikiwa kuiba ni 85,000. Lakini waliiba simu 18 usiku ule kwenye nyumba hizo sita. Na kama nilivyosema, watu waliojeruhiwa sana ni watu wanne kwa mapanga vichwani na maeneo mengi ya mwili. Kwa hiyo tulipata madhara makubwa, lakini yale matukio niliyakagua. Na kwa sababu zile operation zilianza na wananchi walianza, TV ile tulifanikiwa, walitupa ile TV. Walishindwa kwenda nayo wakaitupa kutokana na jinsi ambavyo mitaa sasa ile ilijaa watu. Na kwa hiyo niwashukuru wananchi, pamoja na kwamba pale hawana kikundi cha ulinzi shirikishi imara. Tumeshaongea nao na sheha wa pale na maeneo mengine, tunaendelea kusisitiza vikundi vinaundwa, lakini kwa kile kitendo tu cha wananchi kuamka na kuita polisi na polisi kuwa kule ilifanya ile TV waitupe. Kwa hiyo ile TV tumeirudisha, ipo, ishapatikana. Bado tunatafuta hizi simu 18, lakini na hizo 85,000 ambazo wamekimbia nazo na laptop computer. Kwa hiyo niseme tu yale matukio niliyakagua, tunaenda vizuri mpaka sasa. Kuna mengine sitayasema, lakini kwa ujumla hapa Zanzibar tushakamata vijana 6. Mmoja tuna uhakika, tuna ushahidi kwamba alikuwa kule mchana na wanaoaminika wamefanya hilo tukio. Anafahamika, ni ameishi kule Dole, lakini sasa hivi anaishi Mboriborini. Tunaendelea naye na wengine, hatutawataja majina. Tunataka hii kazi tuifanye kwa weledi sana, lakini hatufanyi wenyewe, tunashirikiana na wenzetu wa mikoa mingine ambayo tunaamini kuna mashirikiano. Unajua simu zetu nyingi hapa zikiibiwa zinaenda nje ya hapa. Kwa hiyo tuna wenzetu tunashirikiana nao, tunaenda vizuri. Tushatengeneza kikosi cha mikoa miwili.
Sitaisema ni ipi, lakini tunafanya kazi vizuri, tuko pamoja. Tuna uhakika kama ambavyo matukio mengine mmeona, watu wamekatwa mapanga, wameporwa, tumekamata wale wahalifu, tumerecover vile na wako mahakamani wanasubiri mashauri yao kufikia mwisho. Labda tu niseme jambo ambalo ni muhimu hapa pia. Katika matukio haya ya kuvamiwa watu, wako watu walienda kwenye zile nyumba. Wako watu walienda kwenye zile nyumba ambako uvamizi umefanyika. Mambo waliofanya kule kimaadili, ethics zile tunaita ethical issues kwenye investigation ethics, lakini hata kwenye haki za binadamu tu ni mambo mabaya sana. Wako watu wameenda kwenye nyumba, mtu amefanyiwa uhalifu, amekatwa mapanga, yuko hospitali, wanapiga picha nyumba yake, zile damu ziko sambaa, ukuta wa nyumba yake unavyoonekana, alivyopanga vitu vyake, alafu anaweka kwenye mitandao ya kijamii, inasambaa nchi nzima, inasambaa dunia nzima. Kwa kila mtu anaangalia ile privacy yake, ile haki yake ya kutunza utu wake. Unajua nyumbani kwako ukipanga vitu vyako ulivyovipanga, hupendi kila mtu aone hivyo. Uongo kweli? Sasa unapopiga picha nyumba ya mtu alafu unasambaza, watu waangalie ukuta wake ukoje, sakafu yake ikoje, kapeti lake likoje, anapangaje vitu vyake. Lakini pia kusambaza zile damu, uwaonyeshe watu kwamba kuna damu alikatwa ndani, damu zikajaa zikawa hivi. Kiushahidi hilo ni kosa kubwa sana, linaleta ugumu sana kwenye kesi wakati inaendelea mahakamani. Kwa Kiswahili kizuri sijui, lakini ule uimara wa ushahidi ambao umekusanywa pale, unapokuwa mahakamani, challenge zile hoja za upande wa defense kupinga ule zinakuwa kubwa. Zinakuwa kubwa. Kwa hiyo zikiwa kubwa, sasa yule aliyefanya kile kitendo ameifanya kesi iwe ngumu. Kwanza amedhalilisha utu wa yule mwenye ile nyumba, lakini pia amedhalilisha, ameingilia upelelezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli niwaombe Wazanzibari, niwaombe wananchi kwamba tujitahidi sana. Haya matukio, kila kitu kina taaluma yake. Tuwaachie wale watu wenye taaluma wafanye hayo mambo. Kama tuna hofu nao, wako watu waliowaajiri tuwaambie ili waangalie jinsi ya kufanya. Ziko forum kama nilivyosema, askofu wa kanisa alinipigia mimi simu. Lakini yuko katibu wa ACT Wazalendo wa ule mkoa unaitwa mkoa wa Magharibi kichama ACT Wazalendo alinipigia mimi simu akasema niko kuna timu yangu, nikampa maelekezo. Nikamwambia mnapofika huko kwenye nyumba, kweli ni wananchi, nyie ni watu wa siasa, mna haki, lakini hayo matukio, hizo nyumba mziache, tutatoa si maelekezo kitu gani wananchi wakifanye, kitu gani wasikifanye. Na mimi ndio nilitoa maelekezo ya mwisho kwamba zile nyumba sasa wafanye usafi, wafanye, baada ya vijana wangu kunihakikishia kwamba wameshakusanya ushahidi. Lakini pale yule aliyepiga picha ni mama nasikitika sana, mwanamke amesimama anatangaza, anaelezea nyumba ya mwenzake madhila aliyotokea na ile picha, anauelezea ulimwengu na anasema yeye ni mtu wa haki za binadamu, anasema ni nafikiri mratibu wa haki za binadamu wa chama cha ACT Wazalendo. Kama ni kweli, kwa kile chama ninavyokijua kiwezi kuwa na mtu wa namna ile. Kwa hiyo niwatake ndugu waandishi wa habari wawaambie wananchi wapuuze yale. Wapuuze yale. Ile ni mambo ambayo yanaiharibu Zanzibar. Zanzibar ni nchi ya kitalii, ni nchi ambayo inatakiwa watu waonyeshe utu, watu waonyeshe kujali. Ushakuwa na roho mbaya, hata jambo ambalo ni baya huwezi kuliona kwa sababu wewe umeumbwa una roho mbaya. Sasa roho kama zile ni roho mbaya, ni roho za ajabu kabisa. Hata ningekuwa mimi nyumbani kwangu nimefanyia uhalifu alafu unapiga picha unarushia watu wengine huko ili iwe nini? Hata mahakamani sisi, kwa mfano sisi jeshi la polisi tunakusanya ushahidi kwenye maeneo. Ule ushahidi hatumwambii mtu mwingine, tunautoa mahakamani wakati tunatoa ushahidi. Ndio tuna disclose. Sasa kama mambo kama yale niseme tu kwa ACT Wazalendo, nafikiri wananisikia, kama kweli yule mtu ni wa kwao na kama ana hiyo title anayosema yeye ni mratibu wa haki za binadamu, wamchunguze. Lakini kama kweli ni Mzanzibari, ana uchungu na nchi yake, anataka Zanzibar iende mbele, atakiwe ajirekebishe. Wazanzibari wote kwa pamoja wamsute, wamtake ajirekebishe. Ile ni kuichafua nchi, kuifanya nchi isieleweke. Vyombo vipo vinavyoshughulika na mambo hayo. Kwa hiyo nataka eneo hilo nilisemee hivyo kwa sababu, na nitoe wito, matukio ya kihalifu yakitokea, wako watu waliosomea, hata si polisi wote, watu wamesoma forensic investigation, scene of crime management, jinsi ya kushughulika na tukio la uhalifu.